Mzungu ndio hivyo.
Kwanza Tabu, subiri. Mimi shoga yako unajua usinifiche. Darasani unazungumza unanuka mkojo.
We, wamegundua?
Na subiri kwanza. Na mimi nakusikia.
Wamegunduaje? We, umenigundua na wewe?
Na mimi nakusikia harufu kabisa mkojo unanuka mkojo.
Ukorofi cha. Ndio. Dadangu Ngulunda. Si anakujua kitandani. Kwa hiyo usiku ananinyanyua eti mimi XXL ananinyanyua akanyeka upande wa mkojo, yeye analala pazima. Wewe anakojoa madivasi yote lakini anakojoa.
Wewe. Mbona mkubwa mzima yule?
Alafu namshangaa. Yaani mimi nabaki kuwemwa, yaani anaubwanda kila siku. Sasa leo nikachelewa saa 1, nikapulua usoni, sikupiga mswaki, kuchukua uniform kuvaa. Ndio unaona ananuka makwedo.
Maskini. Pole, mzangu bwana kusema Tabu darasani.
Weke kwa heri bwana, kwa heri.
Haya poa, salimia dada yako.
Haya bwana. Ila sasa sikiliza, usinitangazie nanuka mkojo.
Haya mama, bye.
Ehe, wewe.
Mama, shikamoo.
Wewe, yaani umechoka sasa ndio unarudi.
Salama. Shikamoo.
Ulitegemea godoro nani akutolea? Eh? Kwanza wewe huoni aibu? Msichana mkubwa zima unanuka mkojo. Wewe hapo unajisikiaje? Unajisikiaje nakuuliza? Aya, sasa hivi saa 12. Ilo godoro litakaoka saa ngapi? Litakaoka saa ngapi nakuuliza? Usijifanye unavimba. Ingia ndani katoa godoro. Katoa godoro na leo tutalala kwenye chaga. Bwege.
Haki ya Mungu.
Pita hapa. Pita katoa godoro lile.
Napita.
Wewe tabu wewe, unajua nitakurudisha kichwa chura, unanijua? Unanijua sababu zangu. Unanijua? Toa godoro, lianike pale, alafu kimaliza hizo uniform zako kazifue. Mwangalie kubwa zima ni toto dogo kila siku unanuka mkojo, angalia. Hii si fedhea hii. Pita hapa. Hii nina sifa kama nini? Yaani mimi mtu mwingine yani unachua dogo lako linakuachia nyonyo, si unamwachia nyonyo. Bwege kabisa, kubwa zima lakini chizi kabisa. Toa toa toa.
Nisaidie sasa.
Nani akusaidia wakati unakojoa? Uliniambia mimi nikusaidia kukojoa? Bwege nini wewe?
Sikiliza, zingine ndoto, mimi naota niko chooni kabisa hivi, choo cha tena choo cha kitajiri, yaani choo cha kukani.
Wewe.
Nikaubwanda. Kumbe niko kitandani sister.
Yaani mpaka ninaona aibu. Toa godoro hilo.
Sio aibu. Nimechoka.
Sasa leo tutalala chini au tutalala pale kwenye zile chaga?
Hapo hujui itumie.
Changamka bwana, toa godoro linatoa harufu namna hiyo, angalia.
Mimi leo nimeongea Kiingereza kingi sana, nimechoka sana basi tu.
Kiingereza utaongea wewe.
Nitakauka hivi bwana.
Bwana toa bwana.
Nitakauka si nitalifyonza.
Na akija mama nitamwambia, najua hii shazama unafikiri godoro litakaukaje?
We nalifyonza hapa, nalifyonza.
We Tabu. Ah, kumbe wewe hujui. Wewe Tabu inuka nikwambie. Tabu unajua nitakutia vichwa wewe.
We. Sasa kukojoa na vichwa wapi na wapi? Mimi si nimeumwaga, nimeamua mwenyewe kulifyonza.
Ah, kumbe unijui wewe. Unijui eh? Sasa ngoja nikuonyeshe show. Nataka wazazi kurudi wewe utakuwa umenyoka.
Ake Mungu.
Mjinga sana wewe.
Apigwe mtu wangu dada. Wewe uniko.
Mbaya sana. Yaani kimbilia huko huko na usirudi huko.
We Tabu, wewe sio sema ukoje kitandani ukakojoa dada yako.
Wewe nimeota. Subiri nije kupa mchongo mzima. Nimeota. Mwanzo nimeota jana. Jana nimeota. Nikaota niko kwenye vyoo vya wazungu vya kuflash. Kwa hiyo nikaumwaga mwingi.
Ukorofi huo. Sasa kwa nini umemsingizia dada yako?
Ukorofi. Ukorofi wa nini? Kwani kukojoa dhambi?
Mimi ndio nishangae my advance wako kama vile alafu akojoa kitandani.
Nakojoa siku moja moja, sema leo tu nimestili si mkubwa. Ila amekojoa yeye.